Naitwa Omari Mdabida Athman au wengi wananifahamu kwa Omari Money Point. Napatikana Kijenge, Arusha. Ni mfanyabiashara wa miamala ya kifedha, yani almaarufu tunaweza kusema ni M-Pesa. Jana ni muda wangu wa kufunga kama kawaida, tunafunga ofisi yetu saa 3:30. Saa 3:30 na mimi sikai mbali na ofisini kwangu. Kwa mwendo wa miguu ni kama mwendo wa dakika 3, lakini kwa usafiri kama wa pikipiki ni mwendo kama wa dakika 3 hivyo hivyo pia kwa kuzunguka. Basi nilivyofunga duka langu lilopo Kijenge chini hapo, nikawa nasubiri usafiri. Pale mbele ya ofisi yangu kuna kijiwe cha bodaboda. Kijiwe cha bodaboda pale kukawa hakuna mtu hata mmoja. Kwa bahati nzuri akatokea bodaboda ambaye pia ni wa pale pale, ambaye namfahamu, anajulikana kwa jina la Zungu almaarufu. Basi kwa bahati nzuri nikamchangamkia, vipi kijana wangu, basi naomba nipeleke nyumbani. Akaniambia twende. Basi tukawa tunaenda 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 tunaenda, tukafika mahali panaitwa Bondeni Bar, tukakata tukaingia kulia, ambao ndo naelekea nyumbani kwangu. Tukaingia tukala kona ya kwanza, kuna kona mbili mpaka ufike kwangu. Kona ya kwanza tukaimaliza, kona ya pili tunaingia nyumbani. Kwanza dereva toyo akapunguza mwendo kwa kusikia kelele za huko toyo zinazokuja. Toyo zilikuwa almost toyo tatu zinakuja. Kwa hiyo toyo zikaja pale. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu toyo zile zinakuja, ikabidi mimi niruke pale kwa kukimbia. Kwa pembeni pale kuna njia ya uchochoro, mimi nikaingia kujitetea. Baada ya kujitetea hivyo, wale watu hawajadili na dereva toyo, hawajamgusa, lakini mimi ndo nikafuatwa, wakaanza kunipiga mapanga. Kuna mkoba wangu wa kazini nilikuwa nao, nikajaribu kuutetea, kuurusha upande wa pili, nao ukashindikana, yani ukaenda ndio, lakini mimi pale ndo akabaki mmoja anadili na mimi kwa kunipiga mapanga kichwani, na mwingine ameenda kufuata ule mkoba. Yule anayengoja anayenilinda bado kama ananigonga kichwani, kama anagonga nazi, yani kwenye ile ncha ya panga. Kuna mapanga yani yamepinda na ncha, akawa anagonga hapa maeneo haya. Mwingine ameshanipiga upande huu wa nyuma, ambako hapa nimeshashonwa, na huku pia nimeshashonwa na majeraha mengine. Basi wakapata mkoba ule wa fedha. Kiasi cha fedha kilikuwa ni kama milioni 18 na chenji. Pale kwenye Excel yetu ofisini ipo, lakini ni kama kwa ninavyokumbuka ni milioni 18 ambayo ni elfu kumi kumi za milioni 15 na milioni 2,500,000 zilikuwa ni elfu tano tano na chenji loose ambazo ni bukubuku hizi, ikawa inafikisha hiyo hesabu sasa. Lakini kwa kukumbuka kabisa ni milioni 18 na change kabisa.
Baada ya kufanya vile, nini kiliendelea? Yaani walikuja kwa staili gani mpaka?
Walitutokezea kwa nyuma, yani mimi na dereva wangu tuko tunapiga story, lakini wao wakatutokezea kwa nyuma. Kwa nyuma ndo wakaanza kunishambulia kwa kunikata panga la shingoni huko ambako pia nimeshashonwa nako na hapa kichwani.
Zilikuwa pikipiki ngapi umesema?
Pikipiki tatu zilizogawanywa kwa watu, yani watu wawili wawili, ambao ni watu sita walikuja.
Pikipiki zilikuwa tatu. Yaani hakuweza kujitetea kwa kupiga kelele?
Nilipiga kelele, nilikuwa napiga kelele, lakini kelele zile wakawa wanazizima kwa pikipiki. Kelele zile wanazima kwa pikipiki.
Yaani unazizima?
Yani wanazizima kwa kuvuta mafuta ya pikipiki. Yani kupiga resi. Baada ya hapo wakaondoka na mimi nikawa nimeishiwa nguvu kwa sababu daktari anasema nilikatika mshipa, kwa hiyo damu imetoka ni nyingi sana. Ambako nimefika hospitali pale ikabidi niwekewe drip. Drip zile zilienda kwa kasi sana. Kwa hiyo ndo hapo nilipokosa nguvu. Basi mimi nilichosikia tu baadhi ya nesi kuita vifaa vya matibabu na kuamuru watu watoke nje.
Kwa sababu watu walionifuata, baadhi ya ndugu, marafiki ni wengi sana kwa muda ule. Tunavyosema sasa hapo kuhusu fedha, kuna namna pia ya kuzitunza. Umeelewa? Sio kila siku tunarudi na pesa na tunapita hapo kila siku. Mimi niko pale toka 2017. 2017 kipindi hicho 2017 18 nilikuwa nimepanga maeneo hapo Kokoriko, na baada ya 2018 mwishoni ndo nikahamia hapa kwenye nyumba yangu hii, ilikuwa bado haijaisha kivile, lakini muda huo wote nilikuwa nikirudi, lakini kuna namna yangu mwenyewe najua huwa narudije, lakini mara nyingi sikosi, yani kiasi kinakuwa kidogo au kikubwa zaidi, lakini kuna namna tunafanya kama draft. Mara nyingine tunarudi hatuna hata mia, na mara nyingine ndo tunarudi hivyo. Huyo bodaboda alionipeleka polisi alikuwa anataka kumchukua na kumweka ndani kwa ajili ya mahojiano, lakini pia mimi tena nikarudi upande wa pili kwa kusema hahusiki. Kwa hiyo wao wanasikiliza mtu ambaye anatoa ushahidi na ndo alokuwepo, aloparticipate kwa asilimia kama 100%. Kwa hiyo wao wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo hata nikisema bana nilikuwa mwenyewe wangenijua, lakini mimi nilikuwa na bodaboda, lakini end of the time bodaboda wangu hakudhurika kwa chochote, na nilimkuta pale pale eneo la tukio. Jirani wote unakuta ni waoga. Mimi nilikuja kusaidiwa dakika 5 baadaye. Dakika 5 baadaye damu nyingi zilivuja, nilikosa nguvu, miguu iliisha nguvu, nilikaa chini, sikuwaza hata uhai wangu, nikawaza yani ndo nakuja narudishwa kuanza moja. Kweli hicho ni kitu kigumu sana, kigumu sana. Wamenikata mapanga hapa hapa, hapa wamenishona nyuzi nyingi kulingana na nesi, na huku nyuma ndo walipoanza, kwa sababu walitokea kwa nyuma wakanikata kwa nyuma. Kwa hiyo yani maumivu ni makali, sijaweza kulala kwa sababu maumivu ni makali. Ukiwa binadamu mpambanaji, unawaza maisha yako, unawaza familia, unawaza ulichokipoteza. Kutafuta milioni 18 kwa muda mfupi ni kitu kigumu sana, ni hela nyingi sana. Serikali tu mimi naona ingeongeza doria, ingeweka usajili kwa baadhi ya hivi vituo vya bodaboda, kuwe ni vituo maalumu, kwa sababu zile pikipiki hazina namba, hazina plate number, na pikipiki nyingi za mtaa wa Stereo hazina plate number, na ndio sehemu ambayo inasifika kwa ukorofi. Kwa hiyo nadhani serikali tu iongeze ulinzi na ijue tu inatusaidiaje wengine watu kama sisi wajasiriamali ambao tulijikwamua kwa kupambana. Watapatikana kwa sababu yuko niliyemtambua. Kwa hiyo na tumejaribu kuwashirikisha polisi na wao pia wanamtambua. Kwa hiyo nilimtambua kwa mavazi, kwa sababu kuna siku nilimuona mavazi yale aliyovaa siku niliyomuona na mavazi yale aliyovaa siku ya leo.
Na ni mtu wa pale hapa.
Na ni mtu wa hapa hapa, na ni mtu ambaye ananiheshimu kwa kuniangalia na ananiheshimu. Ipo siku moja pia alishanipakia, nikawa namuhusia kwa kumwambia, vipi, mbona unatakiwa ujifunze kuweka akiba. Nilikuwa namsifia na pikipiki mpya, yani jifunze kuweka akiba, kuna leo na kesho. Unajua yenyewe bodaboda mnaweza mara papo umevunjika mguu, unakaa ndani, akiba yako ndio itakusaidia. Ya, nilimuhusia kwa kumwambia watu wengi mtaani wananiheshimu, wananitambua kuniita shehe, kwa sababu ni mtu ambaye nilizaliwa kwenye familia ya maadili ambako nyumbani kwetu kwa kuna msikiti, kwa hiyo najulikana kama ni mtu ambaye na maadili hayo. Mimi naitwa Omari Mdabida Athman au Omari Money Point kwa jina la biashara, ndo watu walionizoea kwa kuniita hivyo, au wengine wazawa wananiita Mdabida ambao ndo jina la babangu mzazi.